Vijana msibaki nyuma katika haya mambo. Itafika wakati mtaa mzima hatuna muoshaji maiti. Waoshaji sasa hivi wanatafutwa huko, na waoshaji wenyewe siku hizi wanakufa na wao wanakoshwa. Itabakia hakuna mtu. Sisi wenyewe tuyafanye haya mambo. Ukisikia pahali kumefiwa, nenda angalia sanda inakatwa vipi, inashonwa vipi, watu wanaosha vipi maiti, vipi anakafiniwa, vipi anaandaa, anapambwa. Ukisikia anapambwa maiti, anapambwa vipi, vipi anapelekwa, vipi anazikwa. We vijana na watu wazima, watu wazima kinachowachongea ni umri wao, kwa sababu nyinyi watu wazima mnavyoonekana hivyo, vijana wanafikiri mnajua kila kitu. Na kwa kweli umri wako wewe umeishi, umeona mengi, pengine umezika watoto zaidi ya wanne, mzazi wako umemzika, mamako umemzika, babu yako umezika, mjomba wako umezika, majirani hawakosei wanapokufuata wewe kusema bwana baba yetu amekufa, njoo utufanyie. Hawakosei kwa sababu wanajua unajua mengi. Kumbe pia kuna watu wazima hawajui kukosha maiti, kumkafini, kumvisha sanda, kufanya chochote. Yeye akisikia kuna mtu amekufa yeye anaogopa. Anasema, mimi bwana hata kumwangalia maiti siwezi. Sasa maiti wako pia, njoo tushirikiane tumkoshe. Yeye lio tu, analia kweli kweli ili apate kuonekana kwamba msiba umempata. Kumbe hataki kuingia chumbani kuna kumkosha babake, anatafuta excuse. Msifanye hivyo vijana, jitahidini katika mambo ya misiba, mambo ya kumwandaa mzazi wako, mtu wako wa karibu, uwe unajua each and everything, kila kitu unakifahamu, kwa sababu haya mambo hayakimbiwi. Haya mambo uyafuate kwa sababu iko siku yatakufika. Na mavazi yako hayo unayopenda kuvaa hayo ya kanzu na kofia na lemba na joho pia yanakuchongea. Bwana ustadhi, njoo tustirie mzee wetu. Ustadhi wenyewe kumbe mwenyewe hata hujui hata namna gani anavyostiriwa mtu. Na hiyo ina maana kwamba kuanzia kesho uvue kanzu. Mavazi haya, mavazi na umri unamchongea sana mtu. Na ukiwa shekhi kila kitu unaonekana unajua, kumbe kwa bahati mbaya maskini kuna mambo mengine wewe hajui.